Kwa nini suudhani ndio inaotawala sisi kuliko husnudhan, kuliko dhana njema? Kwa nini kudhania kubaya ndio kunaotutawala sisi zaidi kuliko kudhania vizuri? Hebu tujiulizeni hili swali. Je, katika dini asli ni kudhania vizuri au asli ni kudhania vibaya? Katika dini asli ni kufanya nini? Kudhania vizuri ndio asli. Mpaka waambie mwenzako umpe udhuru. Ikiwa huna udhuru wa kumpa, basi sema labda mimi sijui, lakini namdhania mazuri. Mtume ndivyo anavyosema katika hadithi yake, dhannu bilmu'minina khaira ya ayuha alladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Mwingine akwambia Mtume hapa Mwenyezi Mungu asema inna ba'd adh-dhanni ithm. Utajuaje sasa hiyo yako kama ni ithm? Utajuaje hiyo yako ni sawa wewe? Ndio Mungu alipoanza akasema ijtanibu kathiran, acheni kudhania dhania sana, acheni. Lakini huku kwetu nimechunguzwa lifanywalo, subhana, basi dhana mbaya huwa iko mbele. Hawa watakakula, hawa ni wale wale, hawa wale mali ya umma tu bwana, limefanywa lipi likawa, fanya wewe, fanya wewe. Tabia gani ndugu zangu hii ya kuporomoshana na kuvunjana moyo na mijizana mibovu mibovu? Ndugu yako Muislamu huwezi kumdhania mazuri. Mimi najua kuna vijana wallahi na nguvu zao na uwezo wao na mali yao, wallahi alazim nawajua, lakini wamejiingiza kwenye masala ya umma. Wallahi ukiwauliza kwambia wallahi kahurumia umma, si kwamba yeye ati wallahi alazim atoa pesa yake ya mfukoni sangine, nawajua. Lakini labda sijui vile wewe ulivyo ndio muona kila mtu yuko hivyo. Hai dunia bwana, unkwisha bwana, masahaba bwana, sahaba unkwisha, unkwisha wewe. Wazuri wapo.